Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, nimeweza kukuandalia habari kuhusiana na Bwana Ruge Mutahaba, lakini kuhusiana na kifo cha Bwana Ephraim Kibonde ambaye ni mtangazaji ambaye ameweza kufariki mwezi wa 3 tarehe 1 majira ya alfajiri huko Mwanza. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, kwenye kifo hiki cha Bwana Mutahaba na Bwana Ephraim Kibonde kuna watu wameweza kuhusishwa, na nitakupa story ili uweze kufahamu ni wamehusishwa vipi au wameingiaje au wameparticipate vipi kwenye vifo hivi viwili. Basi iko hivi ndugu mtazamaji wangu. Cha kwanza ni tuanze kujiuliza swali, ni kwa nini Clouds ilikuwa na mabosi wawili ili hali wote ni wakurugenzi, lakini hawa ndo walikuwa na mandate kubwa katika kampuni ya Clouds Media Group, ijapokuwa kulikuwa na wakurugenzi wengine kwenye idara mbalimbali. Iko hivi ndugu mtazamaji wangu, Bwana Kusaga ni rafiki wa karibu sana na Ruge Mutahaba. Kwa hivyo wakati wakijaribu kupambana na kuwa watu wakubwa, walihitaji msaada mkubwa kutoka kwa watu wengine ili wazo lao liwe kwenye uhalisia. Yaani vijana hawa wenyewe toka wakiwa wawili waliweza kujiunga kwa pamoja na kutafuta ni namna gani wanaweza kuondokana na janga la umaskini. Basi baada ya kuwa na mawazo yao fulani, basi ilibidi waweze kuwahusisha wazazi wao ambao ni mzee Kusaga na mzee ambaye ni Profesa Mutahaba, ambao hawa wote ni wazazi wao wa kiume wawili. Lakini kwa Ruge ilishindikana kupata msaada kutoka kwa baba yake na kutoka sehemu ambazo alizokuwa ameweza kuomba msaada huo. Lakini kwa Kusaga ilikubalika, yani hivyo manake Kusaga baada ya kumuomba msaada babake aliweza kumkubalia na ombi lao likawa granted. Basi na hivyo wakawa wamepewa fursa ya kubadili akili zao kuwa pesa, yani wazo ambalo walilokuwa nalo kuhusiana na mambo haya ya kuwa wanahabari. Basi baada ya kukubaliwa kufanya kazi kwa akili zao na kuwa pesa, basi mzee Kusaga yeye alikuwa na hela, lakini hela ambazo zilikuwa zikihusishwa na Freemason. Huu ni mtandao ambao watu wengi wamekuwa wakijiunga ili kupata mafanikio fulani. Mara nyingi watu wamekuwa wakienda Freemason ili kupata umaarufu, lakini wengine wamekuwa wakienda kupata fedha, wengine wamekuwa wakienda Freemason kwa ajili ya kufanikiwa labda kimasomo na kuendelea. Kwa hivyo fedha za mzee huyu ambaye ni babake Kusaga, yeye zilikuwa zinahusishwa na Freemason. Kwa hiyo alivyowasaidia tu, ikabidi pia vijana hao nao waingie huko. Kwa hivyo baada ya kusaidiwa na mzee Kusaga, baadaye ilibidi sasa na vijana hawa waingie huko wajiunge na chama hiki cha Freemason. Na ikawa hivyo na mambo yakaendelea kuwa mazuri na yenye mafanikio makubwa kabisa. Lakini kama ilivyo kawaida ya chama hiki, huwezi ukaingia tu ukapata mafanikio bure, inabidi kidogo na wewe uchangie vitu fulani fulani hivi ambao kule kwao wanaita ni kutoa sadaka. Na sadaka yenyewe basi, ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba inatakiwa iwe ni sadaka ya damu, yani kumwaga damu ndo sadaka kubwa ambayo inakubalika. Kwa hivyo mzee Kusaga ilipotakiwa kufanya hivyo, aliona ni bora aende mwenyewe, kwa sababu mzee Kusaga yeye alitakiwa at least atoe sadaka. Alikuwa anatakiwa atoe sadaka kulingana na fedha alizokuwa nazo. Kwa hiyo baada ya kushindwa kufanya hivyo, mzee Kusaga alipotakiwa kufanya hivyo, aliona ni bora aende mwenyewe, yani afe mwenyewe. Kwa maana fupi ni kwamba wamchukue wenyewe. Itakumbukwa katika kifo cha marehemu Steven Kanumba, yeye alikuwa Freemason kwa ajili ya kupata umaarufu, kwa ajili ya kukubalika, kwa ajili yani ya watu kumwamini sana na kumkubali sana na kuwa na mashabiki wengi sana. Kwa hivyo Yeye marehemu Kanumba alikuwa ana baadhi ya vifaa vya kifrimasoni ambavyo vingi vilikuwa ni nguo lakini na pete. Wengine wanakuwa wanapewa mafuta. Hivyo ukijipaka tu maana yake unakuwa na mvuto, unakuwa unaonekana, watu wanakupenda sana. Kwa hivyo marehemu Kanumba alivyotakiwa kutoa sadaka ya mafanikio yake, ilibidi amtoe mama yake mzazi. Kwa hiyo Kanumba akawa ameshindwa kufanya hivyo na akaamua bora wamchukue mwenyewe. Kwa hiyo kufeli kufanya makubaliano na Freemason ni kwamba unakuwa umekubali wakuchukue wewe mwenyewe. Kwa hivyo mzee Kusaga akawa amefariki dunia. Kwa upande wa kifo cha Ruge sasa, ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba kutoka kwa watu wa karibu sana wa kampuni ya Clouds Group wanadai kwamba Kusaga na dada yake Kusaga ambaye ni mkurugenzi wa biashara na uwekezaji katika kampuni ya Clouds Media Group anaitwa Sheba Kusaga, wanadai kwamba wanahusika kwa namna moja au nyingine. Na katika kampuni hiyo kwa sababu ambao walikuwa ni mabosi, yani madigala, walikuwa ni watu wawili ambaye ni Ruge Mutahaba na mwenzie Kusaga. Kwa hivyo na ilikuwa ni lazima yani kufuatia kifo cha Ruge hivi karibuni, pamoja na kuwa na sababu nyingi za kufa kwake, lakini ilikuwa ni lazima kati ya Kusaga ambaye naye ni mkurugenzi, Ruge ambaye naye ni mkurugenzi, na dada yake Kusaga ambaye ndo Sheba Kusaga, ilikuwa ni lazima tu mmoja wake afe. Ilikuwa ni lazima mmoja afe, yani afe sio kimungu, ilikuwa ni lazima afe, yani kuwa kama kafara ya mafanikio yao. Basi ndugu mtazamaji wangu, ya sasa kama kafara ya utajiri wao, basi Kusaga na dada yake wakaungana kwa upamoja. Yani Kusaga na dada yake Sheba Kusaga waliungana na kuamua sasa kupingana na nguvu ya Freemason kwamba isiwachukue wao wawili, bali iweze kumchukua Ruge ili wenyewe waweze kuendelea kubaki na kufanya kazi zingine. Kwa hivyo walivyoamua kuungana na kumzidi nguvu Ruge kishirikina, lakini na mpaka anafariki dunia nchini South Africa, ndo wakawa wamenusurika, wakawa wamenusurika na kifo hicho ambacho kilikuwa ni lazima wafanye sadaka hiyo ya damu. Basi tu ikumbuke kwamba Bwana Ruge yeye kidogo alikuwa ni mkurugenzi, lakini kifo kimemkuta, ilikuwa anasumbuliwa na figo. Figo moja ilikuwa inafeli kufanya kazi, na kidogo alienda hospitali ambayo ilikuwa ni ya gharama ya bei ghali kidogo, ambapo kila siku alikuwa anatakiwa awe anatoa shilingi milioni 5. Lakini kwa bahati mbaya wakati hela imemuishia kule hospitalini, ilibidi warudi kwa Watanzania na kuweza kuwaomba msaada ili matibabu hayo yaendelee. Basi wakati kifo kinamkuta kule South Africa, Ruge, na wakati kinamkuta South Africa, Sheba Kusaga ambaye ni dada wa Kusaga na Kusaga mwenyewe ndo wakawa wamenusurika na kifo hicho na kafara hiyo. Kwa hivyo sasa kwa taratibu za sadaka za kifrimasoni, ndugu mtazamaji wangu, ili sadaka iwe na nguvu na ili idumu kwa muda mrefu zaidi, basi ilikuwa inatakiwa mtu yoyote ambaye ni wa karibu, mtu yoyote ambaye ana ushawishi mkubwa, mtu ambaye anakubalika na watu wengi, mtu ambaye tofauti na kukubalika, basi ni mtu ambaye alikuwa anatakiwa awe ambaye ana kauli, mtu ambaye ana kauli kwa watu. Yani namaanisha ni kwamba mtu ambaye akisimama mbele za watu akaongea, watu wanaweza wakamsikiliza. Kwa hiyo ili sadaka iwe na nguvu, ili sadaka iweze kukaa kwa muda mrefu, ni pale ambapo watu wameamua kutoa sadaka na bado wanaumia, lakini inabidi wafanye hivyo Ili wapumzike kwa muda mrefu kidogo, wasitoe tena sadaka. Kwa hivyo sasa, iliwe na nguvu, ilitakiwa sasa mtu ambaye alikuwa wa karibu ndani ya kampuni hiyo, mwenye ushawishi, naye afe baada ya Ruge. Kwa hivyo Ruge amekufa ndio, lakini ilikuwa inatakiwa Ruge afe na mtu. Kwa hivyo sasa aliyekuwa MC ambaye ni Ephraim Kibonde naye ndo akawa amekufa. Ikumbuke tu kwamba Kibonde inasemekana ana uvimbe tumboni, na tumbo huwa linamsumbua mara kwa mara. Kwa hivyo basi Bwana Kibonde yeye kama unavyoweza kuona katika picha hii, naye of course alikuwa na familia na ana mtoto wa kiume mkubwa kabisa kama ilivyo kwa Ruge. Lakini kumbuke tu kwamba bwana Kibonde mke wake aliweza kufariki mwaka jana. Kwa hivyo Kibonde naye akafa ghafla kwa ugonjwa wa tumbo. Lakini ukweli wa kifo cha Ephraim Kibonde, baba yake mzazi, inasemekana anaujua. Sasa ndugu mtazamaji wangu, ambacho unachotakiwa kufahamu ni kwamba mpaka leo siku ambayo Ephraim Kibonde ataagwa na kuzikwa, hajulikani MC ni nani msibani kwa Kibonde, kwa sababu kila mtu anakataa kuongoza msiba kwa hofu ya kwamba anaweza kufa baada ya Kibonde. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maneno, lakini ndugu mtazamaji wangu usisahau kusubscribe kwa sababu kuna taarifa naweza kukuandalia kuhusiana na Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kurudi kule nyumbani kwao, kule Monduli, na ambako atakabidhiwa kadi rasmi ya wanachama wa CCM. Basi ni hayo.